Aziz Ki hii nakupa kabisa, kasaini miaka 2 kwenye klabu ya Young Africans, haondoki. Huo ndio uhalisia. Simula vizuri eh? Watabaki na wakina Pacome, watabaki wakina Max Nzengeli, lakini kikubwa zaidi wamembakisha Miguel Gamondi. Yeye ndio kila kitu kwenye kikosi cha Young Africans. Njoo kwa Azam FC, yupo Yusuf Dabo na Bruno Ferry ambao msimu uliopita ndio wamefanya Azam FC kushika nafasi ya pili. Wameenda kwenye fainali ya Confederation Cup kwa maana ya kombe la TFF. Lakini ukiacha hivyo, wachezaji wao bora wamebaki mtu kama Faisal Salum anabaki. Umeona, licha kwamba kuna tetesi za kwamba Simba walikuwa wamemshawishi, lakini shida ni namna ambavyo Azam wanawaza kumwachia alafu waje kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Shida sio Faisal Salum kwenda Simba. Yaani Faisal Salum hata kesho yuko willing kwenda wapi? Kwenda Simba.
Simba.
Lakini Azam FC wanawaza tukimwachia huyu mtu replacement yake itakuwa ni ipi? Hilo moja. Lakini pili, Azam FC wameongeza baadhi ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini wana ubora mkubwa sana. Umeona kuna dirisha dogo kaingia mtu kama Fuentes Mendoza ambaye kiuhalisia ni moja kati ya mabeki bora kwa sasa hivi Tanzania. Panga panguo huwezi kumkosa kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini wana mnandii wanamkosa mtu kama Adolf Mtasingwa ambaye mkataba wake umeisha, na kwa taarifa nilizokuwa nazo nakupa hii exclusive, Adolf Mtasingwa anacheza Yanga. Mimi nakwambia Adolf Mtasingwa msimu ujao anacheza Yanga, uhakika vibaya mno.
Uhakika watakula shushu.
Na Yanga wanamhitaji kwa udi na uvumba, kwa sababu wanaamini mtu kama nani Khalid Aucho umri umefanya nini, umeenda. Kwa hiyo akipata mtu ambaye atakuja kumbackup kwa kiasi kikubwa inaweza ikamsaidia, na tuliona shughuli ya nandi ya Mtasingwa kwenye mechi ya fainali ya FA ya kombe la TFF, namna ambavyo anavyopusha anavyokaba, unajua physicality yake namna ambavyo ilivyo, ubora mkubwa sana kwenye kupiga pasi, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Na kwa sababu Azam FC walikuwa hawaamini kwamba anaweza akawa bora kwa kiasi hicho, kwa hiyo akawa amedelay kumpa mkataba. Wanakuja kuna ndii kushtuka, mwamba anamaliza mkataba alafu Yanga wako mezani. Simula vizuri, mkataba umekuja huu hapa, bwana mdogo wa kufanya agizo la majivuno kaanguka sahihi na kuhakikishia anacheza Yanga. Kwa hiyo ukiachana na Adolf, wapo kina Yaya Zaidi, wakina James Akamiko bado wapo pale, wakina Abdul Suleiman Sopu. Abdul Suleiman Sopu hapo katikati kiwango kili drop, lakini hivi sasa kimerudi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiona hayo machaguo na huo ubora waliokuwa nao Azam FC na Young Africans, ni ngumu kwa Simba kugarantii msimu ujao wanaweza wakafanya vizuri, umeone na kula shushu. Lakini ukisikia kwa aina ya majina wanayotaka, wachezaji ambao wanawataka, unaona kabisa Simba wanaweza kala shushu. Na ndio maana nawahakikishia kuleni shushu, kwa sababu ligi yetu pia haitabiriki. Umeona Simba wanaweza kufanya maigizo mengi, unaweza kushangaa wameondoa wachezaji karibia hata 10 na wakaingia wengine wapya, na ukashangaa Simba wanafanya vizuri kwa sababu ya ubovu wa ligi yetu, kwa sababu timu ambazo zinashindana ni timu tatu tu, Simba, Yanga na Azam. Hao wengine ukiweza kuwabutua butua huku ukutana na hawa Azam na Young Africans ukawakazia, ni rahisi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kuna huo uwezekano, lakini kiuhalisia sio rahisi. Simba ya Mo naamini itakuwa ni Simba nzuri, ni Simba ambayo itasajiliwa kwa sababu ya Mo anataka kuonyesha mimi tajiri, nimerudi.
Atavimba.
Nimerudi, nataka niwaonyeshe.
Yes. Kwa maana hiyo GSM ajikaze.
Huo ndio uhalisia, na mpira wetu lazima uwe na matajiri kama hawa, watunishiane misuli, na ndio maana kwa kulizingatia hilo akamrudisha mtu kama Crescentius Magori ambaye huyu mwamba ni mafia kwenye issue za sajili na mtu ambaye anaufahamu mpira wa Afrika. Sikufichi, siku ukipata nafasi ya kwenda kufanya interview na Magori, kaa naye chini, muulize kuhusiana na mpira wa Afrika. Anaujua ndani nje, anaujua vizuri na anawajua wachezaji. Na uzuri wa Magori huwa anaenda ye mwenyewe kufollow up, yani kumfuatilia mchezaji ajue historia yake na kadhalika. Hawa kina Chama wote unawaona ni mikono yake ile, sijui vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kutoa asilimia 100 sana kufanikiwa kwa Simba, lakini Simba sasa hivi iko kwenye mikono salama, tofauti na msimu uliopita chini ya watu waliokuwa nao kwenye eneo la ufundi. Walikuwa wanazingua sana, timu ilikuwa ni mbovu, huoni kabisa uelekeo wowote. Kwa hiyo huo ndio uhalisia, mwangaza umepatikana.
Mwangazo umepatikana.
Mo Dewji kuirescue situation, kumleta mtu kama Magori na kushirikiana na watu wake, umeona. Lakini vile vile kama ikiwezekana, kwa sababu juzi tumepata nafasi sisi Radio 1 na ITV kuongea na Mula Mungambi.
Mm.
Mula Mungambi hakuwahi kuongea popote, ila kwa mara ya kwanza ameongea kwetu.
Mm.
Kitendo cha kuongea tu inaonyesha jinsi gani kwamba sasa hivi at least wale watu ambao walifanya Simba kuwa bora wanaanza kufanya nini? Kurudi.
Kurejea.
Kwa hiyo kama watarudi wote watatulia, Simba ikiwa wamoja, wakaacha haya makundi makundi, sijui mara leo hivi mara vile na nini, chini ya Mo Dewji, mbona panachimbika?
Mm.
Lengo na mazumuni tunataka tuione Simba bora, Yanga bora na Azam bora kiwake. Sio leo tunasikia huku Simba panawaka moto tu afu hamna lolote la maana, alafu huku Yanga inafanya vizuri.
Mm.
Hatuwezi kuona ushindani wowote.
Augustine Okra bwana.
Usajili mbovu. Mara ya mwisho mimi na wewe tumeongea,
Hana furaha nasikia.
sio ana furaha. Mara ya mwisho mimi na tumeongea kuhusiana na Augustine Okra, nikakuelezea kisa chote, unakumbuka? Tuko tumekaa pale nikakwambia Augustine Okra hajashindwa kwa sababu hana kipaji.
Mm.
Augustine Okra ameshindwa kwa sababu ya matatizo yake nje ya uwanja. Ana kipaji kikubwa sana, lakini wewe ufikiri kwa nini hafanikiwi? Kwa kipaji alichokuwa nacho, mtu aliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana, kwa nini hajatoka? Mbona ni rahisi sana kutoboa? Umeona eh? Kutoboa kutoka nanili, kutoka Ghana kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Yaani wewe ufikiri hicho kitu hakikuumizi kichwa hicho kitu? Yaani mtu ambaye aliitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana ana struggle kutoka kwenye taifa lake kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, lakini wanatoka wachezaji wangapi ambao wana umri mdogo? Nikwambia usajili wa Augustine Okra ulikuwa ni usajili wa mihemko, usajili wa kutaka tujionyeshe sisi Yanga, nyie mmeshindwa, sisi tunaweza. Ndio kama ilivyokuwa kwa usajili wa Morrison.
Mm.
Yaani kipindi kile Morrison aliwasumbua Yanga, akaenda Simba. Alafu unashangaa baadaye wanamchukua tena Morrison wanamrudisha tena Yanga. Hiyo ni kukosa sera nzuri ya usajili, lakini vile vile mawazo, kupelekwa na mawazo ya mtu mmoja. Shida ya Young Africans wanapelekwa na mtu mmoja, sio kitu kibaya.
Mm.
Ana uwezo mzuri, ana vision nzuri sana kwa maana ya nandi ya Engineer Hersi. Umeona? Lakini sio kila kitu mnaweza mkamwachia. Na yeye sio kila kitu anaweza akaamua. Anapaswa akae chini na panel ya ufundi kuhakikisha kwamba bwana mtu tunamchukua ni sahihi ama sio sahihi. Kuna sajili amezifanya hapa za kipuuzi ambazo ukizitaja wana Yanga wanaweza kukutukana kufanya nini, lakini